Kuna mhimili mwingine wa dola na umekuja kushuhudia, na ndio mhimili unaotusaidia kutunga sheria na sera tunazotumia kufanya haya tunayoyafanya. Kwa nimkaribishe Mheshimiwa Spika naye asalimie kidogo, alafu mimi niendelee. Karibu sana. Lakini sije nikampelekea sheria zangu akasema hazipiti hapa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, viongozi wote mlioko hapa, kwanza ninakushukuru kwa fursa hii ya kuwasalimu waliohudhuria hapa, lakini pia kuzungumza na Watanzania. Mheshimiwa Rais, na mimi nitumie fursa hii kuipongeza sana Wizara ya Nishati ambayo inaongozwa na Naibu Waziri Mkuu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya. Mambo haya yaliyofanywa, pamoja na kwamba wewe umetoa maelekezo, na wakati mwingine na sisi tukishasikia maelekezo basi kamati zetu za bunge zinafanya kazi yake ya kuendelea kuisimamia serikali kuhakikisha yale ambayo umeyasema yanatekelezwa. Kwa nitumie fursa hii kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge ambao wanafanya kazi kwa karibu kabisa na wizara hii ya nishati. Kufikia hatua hii ni hatua kubwa na ni dhahiri kwamba sasa nchi yetu inasonga mbele. Mheshimiwa Rais, umekaa kwa heshima kwa ajili ya mimi kusalimu na mimi nisichukue muda mrefu, lakini ninakupongeza sana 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 kwa hatua mbalimbali unazozichukua za kuhakikisha taifa letu linasonga mbele. Na sisi sasa kama bunge tunafurahi kwamba sasa bajeti tutakayokuwa tunaletewa itakuwa inatekelezwa kwa urahisi, kwa sababu nchi yetu itakuwa na fedha zaidi kuliko ambazo ilikuwa nazo kabla hatujapata asilimia hii ya uwekezaji. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa fursa hii, asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Waheshimiwa, niendelee kushukuru na kuipongeza bodi na management ya TPDC kwa namna walivyoweza kutafsiri kwa haraka dhamira ya serikali kuleta mageuzi